Atukuzwe. Ninafurahia Bwana kwa sababu ya wema na fadhili zake, na pia amekuwa mwaminifu sana katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Leo nataka nizungumze kuhusu how to live with an eternal in mind. How to live with an eternal in mind. Habari ya kukaa na mambo ya uzima katika mawazo. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu ni jukumu la Mkristo wote ahimizike na ajue ya kwamba tuliokoka ndiyo. Haleluya. Na nikafurahia sana wakati kwaya wamepresent wimbo wao. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu ni vizuri ujue ya kwamba siku inaja ama inakuja ambapo mimi na wewe ambao tunamwamini Kristo, haleluya, Kristo atupeleke katika uzima. Bwana Yesu atukuzwe. And today nitakuwa na mafundisho hasa nikileta point 5, Bwana akinisaidia, ili tujue ya kwamba unastahili kukaa vipi, how should you prepare? Haleluya. Wewe kama mtu ambaye ameokoka, wewe kama mtu ambaye amemkiri Kristo, wastahili kujiandaa vipi? Haleluya. Kila siku, kila saa, watakikana kukaa vipi? Praise be to Jesus. Fungua nami katika Luka. Fungua nami katika Luka 12 mstari wake 16. And he taught them this parable: the ground of a certain rich man produced a good crop. I have no place to store my crops. Then he said, this is what I will do. I will tear down my barns and build bigger ones, and there I will store my grains and my goods. And I will say to myself, you have plenty of good things laid up for many years. Take life easy, eat, drink, and be merry. But God said to him, you fool, this very night your life will be demanded from you. Then who will get what you have prepared for yourself? 21. This is how it will be with anyone who stores up things for himself, but not rich towards God. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko haya najua si wakati wa kwanza kuyaona ama kuyasikia. Bwana Yesu atukuzwe. Na wakati mwingi, haleluya. Lakini mimi leo nataka niitumie nikufunze kuhusu uzima. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati Kristo alizungumza, anasema it was a parable. Haleluya. Akaileta kufunza, si eti ni jambo lilifanyika. Haleluya. Ni karugano. Haleluya. Alileta ili akufunze, na maandiko inasema naye Yesu akasema ya kwamba kulikuweko na tajiri mmoja ambaye Alilima siku moja ama mwaka mmoja, akawa akona nafaka ama the harvest was plenty. Maandiko inasema na baada ya kuwa na mavuno mengi akasema nitaondoa ama nitatengeneza, nitoe stores ambazo ninaweka chakula, niweke zingine kubwa. Bwana Yesu atukuzwe. Na ili nile na ninywe, haleluya, na nijifurahishe kwa miaka mingi. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini Yesu akasema, naye Mungu akanena akamwita wewe. Mumemaliza? Bwana Yesu atukuzwe. Heri kuongea Kizungu. Akasema and you fool. Haleluya. Unajua Kiswahili inakuwa na shauti zingine mbaya. Ati wewe. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema but God said to him, you fool, this night your life will be demanded from you. Then who will get what you have prepared for yourself? Bwana Yesu atukuzwe. Ukisoma mstari wa 21 na ile ambao wanahubiri uzushi, ujue nini inasema. Maandiko inasema this is how. Hallelujah. And that's why I've come to tell you how. Bwana Yesu atukuzwe. This is how it will be with anyone who stores up things for himself but is not rich towards God. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wapendwa? Wakati Yesu ama wakati Mungu anaita huyu mtu mpumbavu, hakumuita mpumbavu kwa sababu ni tajiri. Hey, hebu ambia mwingine, I want you to cut that. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba hakuitwa kwa sababu ya ni nani? Na kwa sababu amepata mavuno mengi. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua kuna wakati nilisikia ikihubiriwa ngiwote ikirugama jemu Joshua rugama. Bwana Yesu atukuzwe. Because that's why we need to read the whole parable. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema ama hakusema hivi kuonyesha ya kwamba this man was selfish. Bwana Yesu atukuzwe. Kwani kutengeneza store inadhihirisha wewe selfish ni Kiswahili ni nini? Eh? We selfish. Ubinafsi. Bwana Yesu atukuzwe. Hakumaanisha huyu mtu ni mbinafsi. Haleluya. Lakini Mungu aliangalia kutoshirika. Haleluya. Kwa huyu mtu. Bwana Yesu atukuzwe. Na pia kujua ya kwamba kuna, Bwana Yesu atukuzwe, kuna maisha mengine. Bwana Yesu atukuzwe. Yes, he was storing for himself. Hallelujah. But maandiko inazungumza ya kwamba hakufikiria kuhusu maisha yake. Hallelujah. Ya awali ama ambayo itakuja. Bwana Yesu atukuzwe. I want to tell you today ya kwamba mimi na wewe ina uwezekano mwingi. Bwana Yesu atukuzwe. We are living a life ambayo ni wewe pekee. Oh, hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Bila kufikiria kuhusu uungu. Hallelujah. Bila kufikiria kesho mimi na Mungu, ama kama venye Baba wangu anasema leo hii shetani hakuwa anatamani niwe. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini haleluya, kiwa kesho hautakuwepo utakuwa wapi? Aya. Ndiko hamwe. That eternity. Bwana Yesu atukuzwe. And that's why God, Mungu akamwambia wewe mpumbavu, leo hii. Bwana Yesu atukuzwe. Leo hii I am demanding your soul. Hallelujah. Ili uje, hallelujah, tuone nani atafanya nini. Bwana Yesu atukuzwe. I want to tell us today ya kwamba In some manner, we could be fools regardless of our economic status. Oh, ndarĩ gĩthũngũ kĩingĩ ningĩ na nyendete tukĩrutana tũgathiĩ tukiaragia tukiongea lugha ambayo ina wazazi wanaelewa. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini leo nataka nikufunze ya kwamba ina uwezekano mwingi ya kwamba hata wewe na mimi twajishughulisha na mambo ya kawaida. Bwana Yesu atukuzwe. Bila kuanza kiroho. Are you together? What is happening? How shall it be? Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Because where your treasures are, there your heart is. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu tusome na wewe ili uelewe. Soma nami katika Luka 6. Luka 6:45. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena, simumalize yale. Tusome na Kizungu. Naona Kiswahili inatisha watu wengi. The good out of the evil stored up in his heart, for out of the overflow of the heart his mouth speaketh. Bwana Yesu atukuzwe. Na tunaona huyu mtu, kuna mtu mwingine anafikiria kuhusu Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. How will he benefit the kingdom? Bwana Yesu ahimidiwe. Unless we get ready to meet with God. Hallelujah. There is no way you can think about God. Hii ujumbe inaingia sana na Kizungu. Nataka uniambie, nikwambie ya kwamba mtu ambaye anafikiria kuhusu uzima atafanya yaliyo ya uzima. Hivyo nyingi nikiona sema mambo yaliyo ya kiungu. Bwana Yesu arogocwo. And twende kwa haraka ili uelewe. Point number 1. Somebody, this is something you need to keep in your mind. Wewe ambaye umeokoka na unaanza kuhusu uzima ama ugaturania na Mwathani. Si kuna wimbo tunaimba tunasema wakati nitajikuta nimeshayaacha, oh sana nitaingia kwa shangwe, nitaingia, nitaingia, nitasema ni siku njema, oh sana nitaingia kwa shangwe, nitaingia, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema, oh sana ngwe, nchi nzuri, nchi safi, kwa Baba yangu kuna amani, kuna furaha, huko ni kusifu Chia amani, Hosana, ngwe nitaingia, nitaingia, nitasema ni siku njema, Hosana nitaingia. Nani wanatamani kumuona Mwokozi? Are you ready to meet up with Christ? Bwana Yesu atukuzwe. Are you ready for eternity? Bwana Yesu atukuzwe. What do you think when you speak about eternity? Wafikiria nini wakati unasema nitaingia? Hallelujah. Bwana Yesu ahimidiwe. Wakati nitajikuta. So this man was thinking in his mind. Hallelujah. Kuhusu eternity, kuhusu uzima. Bwana Yesu atukuzwe. One thing that one believer want to do, ama you should keep in your mind, it is to have eternal perspective. Hey. To have kuwa na mtazamo, hallelujah, wa uzima. Na umenakiliwa. I know you are doing the book of Revelation, si ndio? Bwana Yesu atukuzwe. Na huwa inazungumza kuhusu mambo yatakayo kuja. Bwana Yesu atukuzwe. And when we speak about ya kwamba eternal perspective, hallelujah, ni kuwa na ile mtazamo. Bwana Yesu atukuzwe. Na ninataka tusome na wewe. Hebu tusome first Philippians 1 verse 21. Tusome na wewe. Tumeona tunaimba wakati tutajikuta mbinguni kwa Baba. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Aha. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Aha. Ninasongwa katikati ya mambo mawili, na ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Kwa maana, hallelujah. For I am torn between two. I desire to depart and be with Christ, which is better by far. Anataka kuishi ndiyo. Hallelujah. When he said I am torn between two, ya kwamba ndiyo angependa kuishi kwa sababu kuishi ni nini? Hey, si turudi 21. Aha, nataka usome tafadhali. Nataka uelewe hii. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Bwana Yesu atukuzwe. Kwa nini anasema I am torn between two? Hallelujah. Kwa maana kuishi kwake kunadhihirisha Kristo. Hallelujah. Na pia kufa bado ni faida kwa Kristo na faida kwa nani? Kwake yeye mwenyewe. Bwana Yesu atukuzwe. Why am I saying you should have eternal perspective? Yaani unastahili kuwa na mtazamo wa kuishi na kukaa na Bwana. Huyu ni Paulo anaandika wa Filipi, na anaandika akiwaambia, anasema mimi kuishi kwangu, haleluya, ni faida kwa Kristo bado, kwa sababu Kristo atadhihirika maishani mwangu. Bwana Yesu atukuzwe. Na pia nikikufa bado ni faida ingine. Bwana Yesu atukuzwe. What am I saying today? Ya kwamba wewe na mimi twastahili kuishi maisha ambayo mtazamo wake ni gwatũrania na Ngai. Hallelujah. But I want to tell us today, tuko na shida because Some extent. Kama ningekuwa na wakati, hawana atakuja siku moja na ataleta the challenges tulipatana nazo. Haleluya. Lakini niwafahamisheni wapendwa, moja yake tuko na shida nayo ni kwa sababu wewe na mimi mtazamo wako sijui unautazamia nini. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu venye unaishi maisha yako haidhihirishi ya kwamba, haleluya, umetazamia kuishi na Mungu. Praise be to Jesus. Your perspective, haleluya, mtazamo wako, haleluya, sijui unautazamia nini, sijui uliokoka kwa nini. Tatuyucuki wahonokire niki umuthi mukurutania wira. Bwana Yesu atukuzwe. Why were you born again? Kwa nini umeitanishwa na Kristo? Bwana Yesu atukuzwe. Inua mĩako igũrũ tũthiaga. Mwathani Yesu arogocwo. Mienendo yako, kuongea kwako, kutenda kwako kunadhihirisha Bwana. Ni kuronania he kũndũ ũthiaga. Na venye mnapenda kuimba wimbo na Kikuyu, kũrĩ bũrũri. Ngũrega kũina tũinei. Nyendaga rĩrĩ, ngoja kwanza nĩtũkũina. Ndĩrenda wĩine rwĩmbo ũkĩrũthikagĩrĩria. Kũrĩ bũrũri. Aha, ũrĩa ũgatũrwo nũ? Wa mbere. That is number one. Tori ũcio ũngĩ, wewe nĩwe ũmbĩte wĩira. Haleluya. Unajua gari ambayo inaelekea Nakuru hawezi ipanda ikielekea na Nyahururu, kwa sababu mtazamo wake imetazamia wapi? Bwana Yesu atukuzwe. Wewe mtazamo wako ni wa uungu, ni kuishi na Bwana. Mtazamo wako hata wewe wanakuona, wanadhihirishwa, imedhihirika ya kwamba umeokoka. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe. Hallelujah. We need to have a proper, hallelujah, perspective about eternity. Hallelujah. Ukijua ya kwamba utaishi na Bwana, utakaa vizuri. Haya. Bwana Yesu arogocwo. Hallelujah. Nĩ kuga niĩ gũtũũra gwakwa nĩ Kristo. Hallelujah. Koguo na arĩa marĩmenyaga, hallelujah, marĩonaga o Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Na bado kufa kwangu, hallelujah, ni faida bado. Hallelujah. I'm saying this in front of you today ya kwamba we should have, tunastahili kuwa na hiyo mtazamo. Leo ungekuwa na mtazamo, menya kũrĩa ũrorete. Mwathani Yesu arogocwo. Hiyo imechanganya wengi sana. Hallelujah. Ni mũndũ mwakora ngari ya round. We, ndĩroria kĩũria. Atwarithia ngari. Umewahi kununua kule kwa showroom unapata gari ya round? Kwa nini zinakuwa zikiambiwa hii ni mbele na hii ni nyuma? Ili hata wenye hawana gari wanajua gari hiyo inaenda wapi. Ndũngĩona ngari ĩgĩthiĩ na kũrĩa ũrũgamage harĩa ũmĩambia gũthiĩ bahati. Are we together? Tena ũcio ũngĩ mtazamo wako unadhihirika sana na ni wa faida sana. Bwana Yesu atukuzwe. Inadhihirisha kwenye una tena ũcio ũngĩ ndũkanona ngari ya round ĩhana mũbira hatiri. Bwana Yesu atukuzwe. Ikiwa hata wenye wanaunda hizo magari hawatengenezi gari ya round ili gari ijulikane kwenye naye. Bwana Yesu atukuzwe. Si hata unasema we mimi msafiri. Hiyo ni ya kwaya. Hebu angalia kama kwe ndari mũkwaya. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu angalia. Na hiyo kwanza wimbo ilikuwa inasema kama uangalie kama umetupa nini? Kwanza yetu ilikuwa inasema kama umekula. Koi, hata ni ugatigwo. Bwana Yesu atukuzwe.
We should have this, hallelujah, the eternity perspective. Mtazamo kwa maisha yako na venye unaishi kwa mawazo yako umekiyurika. Hallelujah. Uko hii kitu iko na mtazamo, hallelujah, of eternity. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu nilete jambo la pili tafadhali, kwa sababu ya muda. Prioritize on what matters. Hey, you must prioritize. Uchague ni gani ya manufaa. Bwana Yesu atukuzwe. Our revival ilikuwa kuhusu kumtumikia Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Na wewe ningependa mtazamo wako wakati unafikiria kuhusu uzima wa milele. Bwana Yesu atukuzwe. Uwe unajiuliza, haleluya, venye ninafanya, chenye ninatenda. Bwana Yesu atukuzwe. Does it matter for the kingdom? Bwana Yesu atukuzwe. Does it matter? Kwa sababu watu wengine mambo zenye wanafanya ni kama wamesahau tunaelekea, tuko safarini. Mwathani Yesu arogocwo. Hawajiulizi, is it beneficial? Hallelujah. Unajua ndiposa science ilisema everything is good, but there are those basic needs. Aya. What are the basic needs you know? Shelter, food, clothes, walking, driving. Yeah? I'm asking, is training part of that? Is having a car part of that? Hallelujah. What is your first priority? Hallelujah. What have you prioritized? Hallelujah. Ni mambo ya uzima. Because as a believer, kama mtu ambaye ameokoka, the first priority, hallelujah, ni ukifikiria, ukiwaza, unajiuliza, ime is it beneficial to the kingdom? Hallelujah. Are they benefiting the kingdom? Hallelujah. Tumekuwa na changamoto nyingi sana. Bwana Yesu atukuzwe. Katika Injili na zingine, hallelujah. Kwa sababu wengine ndio wametuma wawe ndio gate, hallelujah, ya wengi kuokoka. Unajua, nilifurahia moja akiniambia, unapenda kuambia watu wengine wamekuwa kizuizi. Sasa walijionea. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba sio mimi peke yake na mchungaji tunajua ya kwamba wengi wametuma watu wengi wasifanye nini? Wamewafanya watu wengi wasiingie katika kanisa kwa sababu mienendo yako, venye unafanya mambo, kuongea kwako hakudhihirishi uko safarini. Ndikatwe hamwe mtazamo na pia the priority. Bwana Yesu atukuzwe. What have you prioritized in your life? Nini hiyo umeweka kwa mstari wa mbele katika maisha yako? Is it beneficial to the kingdom? Hallelujah. Hebu tusome tafadhali katika Yohana 4 mstari wake 34. Hii ni maneno ya Yesu pia. Yesu wakawa wameenda na wanafunzi wake na akawa wako na njaa. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini baada ya kuhisi njaa, walipoenda kusema waende wakule, wanafunzi wanaenda wanakula, wakigutuka Yesu hayuko hapo. Bwana Yesu atukuzwe. Wanarudi wanapata bado anahudumu. Maandiko inasema wakamuuliza Yesu, tulienda kula, wewe ulifanya nini? Haleluya. Yesu kawaambia, chakula changu ndicho.
Hiki. Haleluya. Niyatende mapenzi yake aliyenituma nikamalize kazi. Nikamalize? Oh, hebu tusome na Kizungu. My food, Jesus said, it is to do the will of he who sent me and to finish his. Yesu hakuona. Nyinyi nimesikia mmesema basic need, ukasema food. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu alisema chakula changu ni kumtumikia Bwana. Haleluya. Chakula changu ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Haleluya. Chakula changu. Haleluya. So I want to tell you, what matters to others cannot be what you matters to you. Hebu niseme na Kiswahili, yanayowekwa mstari wa kwanza na wengine, haleluya, haiwezekani iwe mstari wa kwanza kwa mwingine. Haleluya. Wao waliona chakula kinafaa wakati huo. Haleluya. Lakini Yesu akasema, haleluya, chakula changu. Bwana Yesu atukuzwe. Chakula changu. Bwana Yesu atukuzwe. What is your first priority? Because if eternity is in you, haleluya, kama habari ya uzima imekuingia, ni wangapi wamekumbuka leo? Na ndukahenanie nigana maririkana twarĩ na crusade wiki makinye sana umuthi thĩ gũtirĩ nao twarie ima no rĩu itangĩkwĩra woe guoko. Mwathani Jesu arogocwo. Kwa sababu wengine it doesn't matter. It is not a first priority. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini kuna wengi wanasema na kueneza habari ya uzima, haleluya, matters. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Kwani sisemi usifanye kazi. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini kumtumikia Bwana, kuambia watu kuhusu uzima, na mwaka huu hamjaonekana crusade ingine Kagoto. Ni kweli elder? Haijaonekana crusade ingine Kagoto. Haleluya. Wiki moja pekee. Haleluya. Ndio uliona haina manufaa. Oh, Bwana Yesu atukuzwe. I want to tell us today, what are you prioritizing? Is it a matter of eternity? Iko Mwathani nĩ arokaga. Ĩni weciria ũhoro wa rĩu tũraina wakati nitajikuta. Simalize. Tamwakira ningĩ. Oh. What have you prioritized? Wewe umesimamisha watoto wako wangapi ukawaambia kuna mbinguni tunaenda? Bwana Yesu atukuzwe. Even though we have earth, hallelujah, we have an eternal, Bwana Yesu atukuzwe, home that we are going now. Bwana Yesu atukuzwe. Ni wangapi mwaka huu wameambia watu kuhusu uzima? Haya. Oh. Bwana Yesu atukuzwe. Ni muda gani umechukua kuambia Bwana kuhusu uzima? Ni wangapi umefahamisha? How many can you count this year? You have told about eternity. Even your own children, haujawakumbusha kuna mbinguni tunaenda. Hallelujah. Kama utasema bado tuliambiwa mbinguni ni mbali. Yeah. Si ndio mliambiwa kwa? Ati mbinguni ni mbali? Unajua ni mbali lakini unafika na sekunde hata less than seconds. Bwana Yesu atukuzwe. Have you told your spouse about eternity? Umeambia bwana yako kuhusu Hauwezi waambia? One, mienendo na tabia. Hallelujah. Because as a believer, you need to walk the talk. Bwana Yesu atukuzwe. Wastahili kuenenda venye unasema. Bwana Yesu atukuzwe. It is a tough message but I need to tell you the truth. Hallelujah. I thought myself, wakati injili itatajwa, kwa sababu nimewakumbusha mara mingi sana ya kwamba hakuna wachungaji waliambiwa ondokeni mwenende. Hallelujah. Yesu alipatia wote wafuasi wake, endeni mkaeneze. And if it's an opportunity imepatianwa, let me shock you. Hebu uliza huyo mwenye hata asikujibu, nenda umuulize tu. Ni wangapi hapo penye unafanya kazi wanajua umeokoka na kuna uzima wa milele ambao unatazamia? O mutikorania nĩkĩikĩire biũ, nĩ gĩkĩ gĩũkire biũ. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Siwezi kuwa ninaambia watu ambao hawajaokoka kuhusu uzima wa milele. Hallelujah. Unajua ni kwa nini? Second point, kwa nini hujaambia wengine? Umetosheka kama yule tajiri mwenye tumeona hapo juu. Umefanya nini? Weiganĩtie. Mwathani Jesũ arogocwo. Wena ngoro ngĩbatara kũhonoka rĩngĩ. Leo injili ni pole pole tu. Bwana Yesu atukuzwe. Ni ndakĩhonokire gũkĩrĩ igũrũ thiaga. You don't mind about others. You don't mind about your children. Na wengine hawajaokoka. Bwana Yesu atukuzwe. Have you prioritized about the kingdom? About eternity? Bwana Yesu atukuzwe. Have you prioritized? Umeiweka mstari wa kwanza? Hallelujah. Sikwambii kuja crusade, sikwambii kuja door to door. Hallelujah. Lakini kama mimi na wewe tunaweza shikana tuambie watu kuhusu uzima. Hallelujah. Utakuwa ukileta mtu, unajua watu wanadhania wiki ya injili ndio ya kuleta watu ambao wameokoka. Tunastahili kila saa unaleta mtu ameokoka. Bwana Yesu atukuzwe. Let me go to that thing. Number 3. Reconcile quickly. Reconcile quickly. Forgive freely. Amend the broken hearted. Good. This is a statement. I'm saying reconcile quickly. Forgive quickly or freely. Amend the broken hearted. Hii bado ni njia ya kutazamia mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu tusome katika 2 Timothy 4 verse 11. I love this. Huyu ni Paulo mwenyewe. Bwana Yesu atukuzwe. Oh. Luka peke yake yupo hapa pamoja nami. Mtoe Marko, mlete pamoja nawe, maana ananifaa kwa. Unaweza shindwa nini? Only Luke is with me. Get Mark and bring him with you, because he is helpful to me. Aha. Huyu ni Paulo. Na kama wenye mnajua, 2 Timothy was the last letter written by Paul. Oh, Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba hapa ndipo Paulo anamalizia kazi. Si mnajua wengine hapo juu wanasemaga na vita nimezipigana. Tuachane na hiyo, twende hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Nilikuwa nataka kuwakumbusha Ni yeye aliandika hii maandiko, Paulo. Na hapa akawa ako gerezani. Bwana Yesu atukuzwe. At Rome. Na sasa anamtuma Timotheo akimwambia Timotheo, Luka niko naye hapa. As scholars know, Luka was not a disciple. Hallelujah. But he wrote the Bible due to some working with ministers of the gospel. Hallelujah. Pia nikwambia kwamba Timotheo anatumwa, anaambiwa Marko ndo nahitaji hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua ni kwa nini anamuita Marko? Bwana Yesu atukuzwe. Ukisoma maandiko ya mitume, Matendo ya Mitume, utapata kuna wakati Paulo alichagua, there was conflict between Marko, hallelujah, na Paulo. Bwana Yesu atukuzwe. Na ikawa wametengana, Paulo akachukua Barnaba. Hallelujah. On their first journey, unapata Paulo ni kama walikosana na akakataa kuenenda na Marko katika kuhubiri. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini wakati anaenda kumaliza mwendo, Bwana Yesu atukuzwe, because he's looking forward to eternity. Bwana Yesu atukuzwe. Akijua kuna mtu amekwazana, maandiko inasema akaita Luka, Timotheo akamwambia Luka, niko naye hapa, lakini namtaka Marko. Bwana Yesu atukuzwe. Aje wafanye nini? Kitu ya kwanza wasikizane. Bwana Yesu atukuzwe. He was looking forward for forgiveness. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe nikuja kwako sasa. Si umeelewa hiyo venye nimeleta hiyo theolojia? Ndio umeiona venye imekuja. Hebu sasa nikuulize sasa wewe. Ni wangapi mmekosana? Haleluya. Ni wangapi umesamehe? Ni wangapi umebeba? Wathani Jesu arogocwo. Yet you are still going. Ũkĩirwo kũrĩ bũrũri ũkarũga. Yeah. Na wakati huo wewe moyo wako umekosa kusamehe. Haleluya. Kwani Yesu alifunza maandiko akasema nini? Forgive as I forgive. Haleluya. Hata Yesu katika kufunza maombi alisema sameheni kama vile mimi nafanya nini? Nawasamehe. Bwana Yesu atukuzwe. I want to tell you something. Anybody who doesn't forgive, hallelujah. Kuingia. Tajira ucio kuingia ni ngumu. Bwana Yesu atukuzwe. Yeah, hiyo injili inaingia ama nitatoka hapa mnasema ni vinyu kwa madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe. I want to tell us today, unforgiveness. Hallelujah. Lack of reconciliation. Hallelujah. Kukosa kuingiana ati huyu ni kuna mtu hata mama mwako amchukue mweke pale fulani haezi kaa na mwe kanitha. Oh, mothe wacha niwaambie ukweli. Mucoke muikie mundu cinago kasabi. Twacoka twathi door to door tukamukora. Agatwĩra atĩa? Kau kanitha kanyu. Bwana Yesu atukuzwe. Ni wangapi umebeba? Ni wangapi wako katika moyoni mwako? Bwana Yesu atukuzwe. Na no mũrathi matu-inĩ. Tatu yugi, wewe ndio tatu ũrathiĩ matu-inĩ bado. Bwana Yesu atukuzwe. Are we still on the Lord? Aya macukirie matikiti walikula. Agĩkwĩka ũcio ũcio ũrĩa ũngĩ kwanja ũcio bado muheire matu-inĩ ta matu-inĩ gũgakorwo na cira. Yeah. Yeah. Matu-inĩ gũtirĩ cira. Ta njĩra ũcio ũngĩ matu-inĩ gũtirĩ cira. Wakorwo ndwaingĩra tazamia na kwambia huyu ni Paulo. He's calling for Mark. Hallelujah. He's calling for Mark.
He is helpful. Kwa nini natumia jina helpful? Hallelujah. Kwa sababu Paulo pia ameandika katika Wakorintho 12:12 akisema na kila mwili wa Kristo ni kama mwili wa nani? Wa mwanadamu. Hallelujah. No akorwo ũcio mũhĩtanĩtie nake ndarĩ ũteithio mũno harĩ we ũngĩenda. Anyita. No ena ũteithio mũnene mũno he kanitha. Ta njĩra ũcio ũngĩ ũguo, ena ũteithio mũnene he kanitha na harĩ we. Kũngĩkorwo Bwana Yesu atukuzwe. Oh, haleluya. Masaa mayangu inakimbia. Ya nne ni examine yourself. Tusome katika Zaburi 139. Tondũ ndemo aingĩ twatĩrire gũthiĩ. Tera ũcio ũngĩ aingĩ nĩ matĩrire igũrũ rĩa tũthiaga nĩ matĩri. Na we kwanja gũtirĩ mũndũ mũrutaga gũgũtĩria. Yeah. Tondũ mũhũragĩra thimũ nginya rũcinĩ ũkauga no tũrathiĩ. No tũrathiĩ. Wakinya harĩa ũkũmuoya ũkamũria ta wĩkũ? Akauga niĩ kaũndũ goka ĩ. Yeah. Oh, rĩu nĩ thimũ cihoragio. Bwana Yesu atukuzwe. Ah, wengine wali timaugaga kũmondora o kũmonda makamondia akĩhora. Bwana Yesu atukuzwe. Examine yourself. Let me read this. Psalms 139 verse 23. Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Search me. Aha. Yangu inasema examine me, O God. Hallelujah. New Living Translation. Examine. When you search, unaona hata hii inatumia search me. Hallelujah. Hebu tusome 24. See if there is an of any offense way in me that leadeth me in the way everlasting. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoza katika njia. Hey, tutishokere haha tuthome hamwe. Uone, anzani hapo. Nataka tuanze 23, tutaenda 23 na Kiswahili haraka. E Mungu. Aha, 24. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe kuna mambo uko nao inaleta majuto. Bwana Yesu arogocwo. Have you searched yourself? Have you examined yourself? Hallelujah. Aingĩ nĩ magĩte gwĩthuthuria. Kikuyu gĩega nĩ gwĩthuthu. Hallelujah. Na wanaelekea umilele, njia ya milele ile yenye nazungumza. Hallelujah. Njia ya milele. Tondu ũcio nginya hau mwathani agĩũka thaa ici wĩ wa muoyo-inĩ o mũtikũrania no nĩ mũranjigua, lakini ninauliza, kuna mambo ya majuto, haleluya, ambayo hata Mungu, huyu ni Daudi anazungumza akisema, search me O Lord, examine me, haleluya, haleluya, to see that there is nothing, haleluya, ambayo itanitenganisha na umilele.
Haleluya. Kama kuna kitu unastahili kufanya kila siku ni kujitazama, kujiangalia. Haleluya. Kujichunguza. Haleluya. O mũthenya ũkĩũragia, am I still on the track? Haleluya. Ĩndathima rĩ, nĩkĩ kĩu kĩngĩtũma njagwo muoyo-inĩ? Iwe thuthuria thaa ici rĩ, nĩkĩ kĩu ũrona? Haleluya. Nini hicho unaona kinaweza tuma usifanye nini? Usiingie katika njia ya umilele. Bwana Yesu atukuzwe. Have you examined yourself? Do you examine yourself daily? Hallelujah. Oh, Bwana Yesu atukuzwe. Ya tano nikwambie, nikueleze, realize that life is short. Realize that life is short. Jua ya kwamba maisha haya umepatiwa ni madogo ukilinganisha na yale utaishi. Haleluya. Ukimenya mahinda maria uhetwo ni manini. Si ninaonaga wakati wazazi ya atumia aciari aya makũra, nĩndonaga kuna wakati anaita watoto wake akaja gwĩbanga. Mtimuona ũguo? Nasema hivi na Kiswahili, wazazi mara wakati mwingi wakiwa umri umeenda sana na wanaona kama mwisho wao umekaribia. Haleluya. Huwa wanafanya kama si tunaona hata Paulo aliitana. Bwana Yesu atukuzwe. Pia watoto huwaita watoto wao, wazazi wanaita watoto wao ili watengeneze mambo, ili aweke mambo kwa laini. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu ameshagundua life is, are we together? Hata wewe katika mawazo yako wastahili kufahamu ya kwamba maisha na muda ni mchache. Hatirĩ ũcio ũngĩ aroko mũtikwenda kwĩrwo kĩu. Andũ aingĩ matiendaga kũgweterwo haha. Ũhoro wa gũthiaga rĩ, no nĩ ngũkwĩra tu na ũnjigue, kwa sababu hii itakusaidia ukijua wakati na muda ni mchache. Haleluya. No enda gũtigwo ũtathondekete maũndũ ona kĩmenye ihinda nĩ nini, wĩiguithanie na mwana na we watirikire njĩra cia Ngai, wethuthuria na wamenya mũtũrĩre nĩ mũkuhĩ. Hiyo utasoma katika James 4. Hebu tusome hiyo James 4 verse 14. Good. Lakini hamjui yataka. Acha nisome. Why don't you even know what will happen tomorrow? Nani anajua kenye kitafanyika kesho? Hata maandiko inasema you don't know even what will happen tomorrow. What is your life? What is your life? You are a mist that appears for a little while and then tajio ũcio ũngĩ mahinda nĩ manini mũno, wakati ni mchache mno. Haleluya. Kaa ukitafakari kuhusu uzima, ukienenda na njia za uzima. Bwana Yesu atukuzwe, kwa sababu Yesu yuaja. Maranatha, Maranatha, Yesu yuaja. Bwana Yesu atukuzwe. Muda ni mchache sana. Bwana Yesu atukuzwe. Muda ni nini? Kristo akujie kanisa. Haleluya. Kristo akukujie, lakini atakujia wote watakao kuwa wamekaa kama vile uzima watakikana.
Bwana awabariki. Bwana awabariki. Simama na miguu yako katika jina la Yesu. Moyo, peleleza moyo, peleleza moyo, Yesu,
Uingie.
ye peleleza moyo
Wangu Bwana, peleleza moyo
Shalabila talalilebe ketelelelebo shataba Shelei zabakata bagande Ikadei dalila lama manazela kataba
Bwana, peleleza moyo Bwana,
Yesu uingie, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo
wangu Bwana,
peleleza moyo
wangu Bwana,
Yesu,
uingie.
takasa moyo wangu, takasa Bwana
Bwana, takasa moyo wangu Bwana, takasa moyo wangu Bwana, Yesu uingie.
Yesu, takasa Chunguza moyo wangu Bwana, chunguza moyo wangu Bwana, chunguza moyo wangu Bwana, Yesu uingie, chunguza moyo wangu Bwana. Enda mbele za Bwana, ambia Bwana, chunguza moyo wangu, utakase moyo wangu. Ambia Bwana, nitakase, nioshe, nisafishe katika jina la Yesu. Ambia Bwana, siku ya leo nisaidie, habari ya uzima ukae ndani yangu. Ambia Bwana, nisaidie, habari ya uzima ukae ndani yangu. Ambia Bwana, siku ya leo I need to prioritize all the feedback, all the eternity in the mighty name of the Lord. Ambia Bwana nisaidie ya kwamba Bwana, siku ya leo nimejua ya kwamba maisha ni fupi, ya kwamba muda ni mchache, ya kwamba Bwana kuna uzima ambao Bwana unaningoja. Ambia Bwana kuna uzima, kama vile mzazi anajiandaa, pia nami nitajiandaa, pia nami nitakaa vizuri, pia nami nitatengeneza mambo. Ambia Bwana nisaidie, habari ya uzima, habari ya uzima ikae ndani yangu, habari ya uzima isiniondoke. Ambia Bwana, ambapo nimesahau kukaa kama sheria, kukaa kama uungu. Shelelelelebo shalia tabagande rieteba gandoze lila la mamamazika. Bwana umetuambia uzima ni wa wale ambao Bwana watakaa kama njia zako, ambao Bwana watakaa kama mapenzi yako. Bwana, siku ya leo tusaidie katika jina la Yesu kuishi maisha ya utauwa, kuishi maisha ya usafi, kuishi maisha ya Bwana. Ukija utatunyakua, ukija utatembea pamoja nasi. Ola. Oh, lekeleketa babo kataba. Rebezeke tababo zeria mahanderima. Rieteba kotababo zila la maganda. Oh God, in the name of Jesus. Jesus, I love you. Shodeni yakapio kalathi Morogaro wa ngoro cia arĩa atheru, Roho akirie banjobere riekabio karati morogaro wa ngoro cia arĩa atheru, Roho akirie kwa tamarori nĩmoneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro, Roho akirie tamarori nĩmoneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro, Roho akirie Tajobere.
Kwambata.
Simama na miguu yako katika jina la Yesu. Tunapomaliza ibada hii in the name of Jesus. Roho akairathima ngoro cia arĩa atheru. Kama tuko maithirĩro no maya tũrĩ namo ũndũ kama tuko maithirĩro no maya tũrĩ namo ũndũ. Baba, ninasema ni asante. Asante Roho wa Mungu. Asante kwa maana Bwana wewe ni mwema. Bwana, siku ya leo twasema ni asante. Bwana, ulituita na kusudi. Bwana, umetuambia kuna umilele unatungoja. Tusaidie Bwana katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana tukaishi maisha ambayo itakufurahisha. Tuishi maisha Bwana inalingana na umilele. Bwana tusaidie Mwokozi to prioritize on the eternity in the mighty name of the Lord. Tusaidie Bwana kuwa na mwelekeo unaolingana na uungu katika jina la Yesu. May God bless you, may God do you good.